Solidarity ni ya muhimu sana. Kabisa. Sasa wacha tukae pamoja na hiyo ndio ya muhimu sana.
Tumekuwa huko tunang'ang'ana. Hata nilikuwa nimesema kitambo sana. Tulikuwa tuje hapa na Muraya wakati Bwana alikuwa na lakini sasa Bwana. Iko namna gani?
Hii imekuwa sasa ni
Uwe ingalega lakini
Tumekuja kuonyesha solidarity. Hii ni solidarity. Oh, ye, pole. Pole. Iko namna gani? Yes. I'm very fine. Yes. Unajua huyu tulikuwa naye bunge ya pili. And I think MCAs wale wengine show solidarity na mwenzetu. Na tunamuombea mema. Lakini kwenda kwa Mungu kunakuwa na mambo mengi. Sasa ndio umefika quarter ya journey ya kwenda kwa Mungu. Hivyo usijali.
Unajua wamekujenga sana.
Hawajui.
Sasa ukisikia Si umesikia?
Niliambia simwachane tu kunijenga. Wacha nijenge mwenyewe.
Basi.
Sasa wamenigusa.
Wewe usijali. Ulisikia watu wakisema njia ya kwenda kwa Baba ni nyembamba, njia ya kwenda kwa Shetani ni pana. Sasa wewe ndio umefika njia ya kwenda kwa Baba. Hivyo asijali, tunakazana tu. Asijali. Yes.
Majority.
Wewe naona kula chakula.
Hata mimi ni mgonjwa. Amenipigia nikamwambia.
Bambi. Umejaa kama malenge.
Bichu kawet kasit.
Bye bye, bye bye. Bye bye, chumbindet.
Hapo.
Sema, male ng'o makatiat.
Tutaweka tu.
Sauti yake ni
Unajua sasa kile mlifanya, mlichukua mtu public, mkalete pahali private. Sasa kile mtafanya ni kuondoa mtu public kwa private. Hiyo ndio mtafanya. Sasa mkifanya hivyo hakutakuwa na shida na mtu. Hapana, waambie sasa tuko wengi.
Unajua huyu rafiki yangu hahitaji speaker. Huwa hahitaji speaker.
Na watu wanakuja. Sasa ndiposa sasa tumekuambia sisi, sasa sikiza, sisi ndio tunakupatia pesa ya nguo, ndio tunakupatia pesa ya firimbi, ndio tunakupatia pesa ya kufungua, na tunakulipa kufunga na kufungua. Kwa hivyo sasa wewe nyamaza. Wewe nyamaza. Provided tu utalipwa mwisho wa mwezi. Si umefanya hivyo? Sasa wewe toka, funga hapo.
Majority yako hapa.
Funga tu wewe. Wewe jifanye hutuoni. Jifanye hutuoni.
Waheshimiwa bana.
Wewe mtaweka chini.
Tunaweka chini.
Hakuna kitu, naona machupa iko hapa.
Echek chekeribe chumbindet.
Unajua kwa mfano, hii chai ni ya serikali ama ni yetu?
Haina shida, wewe kunywa chai.
Tunasaidia serikali kulisha watu yake.
Jameni, wanasema tupunguze tu kidogo tu hapo, alafu hao wengine waingie ndani.
Wacha
hapa tu kando. Hapa tu kando, hapa kando.
Tumekuwa hapa the whole night.
Hapa kando tu. Ndio hawa viongozi wengine waingie. Wewe Mutai, Mwesh. Wewe iko pia vitu, maana kidogo tena.
Wakati wa mashamba.
Bichu kachok, ongebe.
Hiyo
Mama na hiyo sasa.
Umetewa na MCAs. Acha MCAs nipewe nafasi.
Kidogo tu,
Ngebe.
Mheshimiwa MCAs tugul.
Kidogo tu, obur ot en taban. Wacha waingie. Pambit.
Unaona?
Lakini
Mzoiwan kabisa. Tela. Kama jambo ndo. Kwa hiyo malweni. Nikile tunayo kwa
Wacha waingie kwanza.
Viongozi wako standard hapa.
Waingie tu.
Mimi na kweli kweli nyinyi.
Ikose kit nekamwoe in bot somok kile bokeker in biik. Kele kan bokeker weri korok sikebendi. Kibokekere goons anan kibokekere nee? Waingie. Ole kochutu. Kokoik sawa.
Halo?
Kochuto, hao wanatoka sasa waingie. Majority.
Ah, uko wapi?
Bas.
Ako wapi? Sema. Osio.
Ukweli ukweli umefanya yako.
Ndĩ borithi.
Kongoi kabisa.
Aona next week. No tũrabanga kũmuona.
Sherehe kole.
Ile kararan emoni mayu. Kot kee chaik.
Sherehe sherehe.
Ak mattress.
Sawa sawa. Reke nyume ya borithi kũu. Ĩyo namba yaku nĩyo ya
Akere kayachekitu missing en oli kakoker oratinwek.
Sawa sawa sawa.
Kaker
Chemos. Anakibut.
Eh? Haya madoto. Ah, jamaa.
Ongebwan.
Oda wapi?
Kwani orwoe owendi ano?
Sawa.
Gat majority.
Kazi. Umekuja kuona mkubwa.
Nashukuru bwana.
Sisi
Ndio Mutai.
Sisi ndio Mutai.
Namsalimia bwana.
Jana jana. Kazi mzuri.
Sasa sisi ndio Mutai.
Kusema ni it is an individual issue.
Exactly.
So this one is just an individual. It is not a community. Hii ndio picha sasa tunataka. Wacha sasa Katambe.
Mheshimiwa, watu wa nje kukuja hapa na kututusi, hiyo tumekataa. Watu wa nje kukuja hapa na kututusi, sisi tumekataa. Wacha watu wafanye kazi kwao.
Wakae kwao na kwao.
Wakae kabisa.
Sisi kama wakazi wa Nakuru, tunajua matatizo yetu, tunajua challenges yetu inakaa namna gani, na tuko na plan ya kudeal nazo. Hatuhitaji any advice.
Hatuhitaji mtu.
Advice hapana.
And if this is the cost, it is worth.
Yes.
So we are behind you. Na tumelipa hizi gharama, tunazielewa. This is nothing new.
Na kwanza ndio umefungua kwa petty cash.
Mheshimiwa,
Mimi nimekuja sababu tulikuwa na wewe second assembly.
Ni kweli.
Na tukakuombea na ukapata hiyo kitu.
Kwanza wewe ulikuwa number one.
Kukuombea.
Sasa fanya hivi. Ngoja, ngoja, ngoja.
Ngoja nimalize vile nilikuwa nasema. Nilikuwa nasema hivi mheshimiwa, mimi nakufuataga kwa mitandao, nakufuataga hivi sababu tunataka kuona MCA akienda juu anaweza fanyia watu aje. Nakufuataga hivi na naona maendeleo umefanyia watu. Mimi hata siambiwi na mtu, I can see, na nimevisit huko kwako ground na nimeona ile kazi unafanyia watu. That's why I'm here. Because you are man of the people and you represent the people and you are working for them. Na ni two term.
Thank you.
Sasa wacha ambie Mungu hivyo amesema.
Alikuja kwangu 2020 ukianza ukifanya Thanksgiving na kuna assignment ulinipea ni deal nayo, nakwambia nimeenda hatua moja mbili pale pale tumeshika. Haya.
Ambia Mungu. Hivyo umesema
Majority, kabla uombe majority yako jambo.
Yeah, nina jambo.
Ya majority atufungie kwa maombi.
Kwa niaba ya hawa wale MCAs na MCAs wa County Assembly, nataka tuseme pole sana.
MCAs.
This is not where you should be. You should be in the ground working for the people. And because of the situation that has happened, you are here because of that very reason that you are defending your people and we are here kwa sababu hakuna makosa ulifanya. Ulikuwa unaenda kupokea wageni na kupokea pesa, lakini sasa mtu akikuja atoe matusi, hiyo tunakataa kama Nakuru County Assembly, na tuko pamoja.
Asante sana. Thank you.
Yes.
Na tuseme kiongozi, pole sana. Tuliona what has happened. Na pia wa fellow MCA chapa matumbo nyingi sana.
Hapo ndio umeguza mahali niguza.
Hapo ndio iligongwa. Tunasema mmoja wa Nakuru akiguzwa, tunaweka makabila kando na tunasema hata vyama viwekwe kando, we stand with one of our own. Manake leo ni wewe umeanziwa, na kama mbunge anawekwa hapa na sisi tukianza tutawekwa wapi? I think tumesema ya kwamba kupea our support na tuseme we in the process of budgeting county assembly kutoka hapa na bungeni, lakini tuseme you have all our support, na siku unatoka tuchape msafara tuende kule nyumbani na tuingie kama the kings we are. Ndio kweli? Thank you very much.
Wacha niseme kitu kwa sababu kwanza nilisema ya kwamba Mutai tulikuwa naye bunge hiyo nyingine. Mnakumbuka nilikuwa majority kabla sijakuja, lakini sasa nimekujuka na niko tena mimi ni secretary general wa MCAs. Hata nilikuwa nimeambia hawa mwenzenu akiguswa mumeguswa, because kesho ni wewe, unaona. So ile kitu tunasema tu mweshi ni kwamba wacheni sote tushirikiane. Hii Nakuru ni yetu, na Nakuru huwezi pewa kitu kwa nguvu. Ukisema hii chai hutaki, mbona upewe kama ng'ombe? Unaona, na wewe ni mtu si ng'ombe. So what we are saying is that Nakuru is ours. If somebody anakuwa, if tumekuwa tukipiga hii kelele kuhusu goons, tumekuwa tumepiga kelele kila pahali. Sasa goons inaenda kanisani, goons inaenda kila pahali. Sasa goon imepiga mbunge, goon imepiga MCA. Sasa nani amebaki? Sasa goon itaenda hospitali kupiga wagonjwa. So what we are saying is that hii mambo tunataka tuache ili tuende mbele. Mwesh, wewe unajua wewe ni role model wetu. Mimi nataka senator, Mungu akipenda tuje hapo. Yule mwingine anataka hiyo nyingine, hiyo mambo iwe. Kwa hivyo sisi tuko nyuma yako. Sisi hata kwa maombi, sisi tunaombaga jela inafunguka kwa sababu Mungu wake ni mzuri, ni mzuri. Kwa hivyo wacha watu waangalie ni nini baya na wao, si baya na mbunge. Na kwa hivyo kama kuna statement, wacha kila mtu aandike statement. Kusiwe ni mtu mmoja, kila mtu aandike nini? Statement. Kama ni kupelekwa kotini, kila mtu apelekwe
kotini. Now, we were not able to come a big number because of the budget process making. And we are so much in it now. So saa hii tumechomoka tu, lakini tunarudi tena kwa bunge, tuende tufanye hiyo kazi. So pengine wakipata nafasi Lini tunataka utoke leo? Tuseme utakaa hapa hii leo leo. Sawa sawa.
So nami nasema asante. Asante kwa kuja kwenu. Hiyo ndio inanipea nguvu. Pia na MCA wangu ambaye anafanya naye kazi. Mimi I was targeted anybody who is actually close. And generally we came to realize baadaye kwamba it was something that had been planned for some. If you could actually see the level of coordination, it is not something that was just spontaneous. It was something that had been planned, and as per the look of things also, you could see that the security apparatus that could have actually provided security for us had also been compromised because they were just there watching. And tunashukuru Mungu because we are still alive. That based on the plan, it was meant to actually, the intention was to kill us. But tunashukuru Mungu. Yes, if you could see the weapons they had and how they were charging at us was not actually something that was good. Tunashukuru Mungu. Asante kwa kuja. This is the true face of Nakuru County, and we need a peaceful county. We really pray that we have come all along and we have built the peace that we are now enjoying. We don't want anyone who can mwenye anaweza tupiganisha. I really say asante kwa kuja. This thing is not just about jamii ama ile ingine. My constituency where I come from, it is a Cosmo constituency. Na huko tumeishi kwa amani kwa hiyo muda yote, na tuko na intention ya kuishi tena kwa amani kwa ile maisha yote yenye tuko nayo kwa hii dunia. Hiyo tu peke yake. Anyone who is against that automatically will be our enemy. So asanteni sana kwa
Si niliona wakati mmoja ulikuwa umepatia watu chai. Kwani hii chai iliharibikaga ama ni nini? Ulipatia mtu maziwa wakati ilifika kwa tumbo ikakuwa maziwa mala. Because nilikuwa nimeona huko na nikaona ati mumeshikana.
Iliganda.
Hiyo maziwa iliganda. Sasa tuombee hivi.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako adhuhuri hii ya leo. Asante Bwana mwaminifu kwa kuwa umetuwezesha kufika hapa. Asante Mungu kwa sababu ya ndugu yetu Mheshimiwa Mutai ambaye tumekuja kumtazama akiwa korokoroni. Neno lako linasema ya kwamba tulipokuwa korokoroni hatukuja kutazama, lakini tazama tumelitimiza neno lako siku ya leo, maana tumekuja kuona ndugu yetu. Tunakuomba katika jina la Yesu, kesi ambayo iko mbele yake Bwana ikaweza kusambaratika. Tazama ya kwamba alikuwa anafanyia watu wake kazi Bwana, kazi ambao umembarikia na amepewa na wananchi kuweza kuwatumikia, amepewa na wananchi kuweza kuwatunza na kuweza kuwafanyia kazi. Tunakuomba Mungu mwenye enzi, wewe uliye katika kiti chako cha enzi, ukaweza kufanya haki Bwana, maana wewe ni Mungu wa haki. Haki yako ikaweza kuonekana katika hii kesi, maana ndugu yetu alikuwa anajilinda Bwana, alikuwa katika harakati ya kuangalia maslahi ya watu wako, ya kwamba maendeleo inaendelea katika area yake Bwana. Tunakuomba ukaweza kumkumbuka asubuhi ya leo Mungu, ukaweza Baba kumweka huru na kesi hii ikaweza kurudi nyuma. Tazama anangojewa na familia yake nyumbani, tazama anangojewa na wananchi nyumbani, tazama kazi ambayo ya maendeleo iko katika eneo lake, vile anavyowatumikia wananchi Mungu, haki yako ikaweza kusimama na akaweza kuwekwa huru. Ukamkumbuke Bwana na ukamwondolea lawama yote, maana ako hapa kwa sababu ya kutetea haki yake. Tunamkabidhi mikononi mwake, tukijua kwamba Baba, mkononi mwako yuko salama salimini. Nasi Bwana, tunaporejea katika bunge, ukawa pamoja nasi, maana kuna mswada wa bajeti ambao uko mbele yetu. Hebu Baba, haki yako ikaweza onekana pia mahali pale, ili tukaweza kuwakilisha Wanjiku ambaye tunaenda tunasimamia katika area zetu. Mungu, tunajikabidhi mikononi mwako tukijua mambo yote itaenda sawa, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Asante.
Sisi ndiyo Mutai.
Sisi ndiyo
Sisi ndiyo Mutai.
Sisi ndiyo Sisi ndiyo
Sisi ndiyo Mutai. Mara ya mwisho, sisi ndiyo
One time Susan Kihika. One time.
Na msaini tuta.
One time Susan.
Kihika.
Mutai.